What's up everyone, it's Manuu here once again. I want to show you something, eh? Nataka nikuonyeshe kitu moja hapa. Kuna shamba ingine hapa hivi iko hapa Kasarani, between Kasarani and Mwiki. Wale wanaishingi Kasarani along Mwiki Road, eh? Lazima kuwa wanajua hii shamba. Hii shamba ni kubwa manzee. Na sijui ni no man's land ama ni aje. Sijui ni ya familia gani, sijui ni ya gava, sijui ni ya nani. Hii shamba, acha ni turn camera ndio muone. Hii shamba ni around 3000 acres hivi or 5000, even more than 3000 actually. Ni kubwa hata huwezi maliza kutembea. Na hakunanga nyumba. Na nyumba ikijengwa wasee kuja ubomoa. Sijui nasikia nani, sijui nani ametuma, sijui imetuma watu, imetuma kutoka wapi, wanakuja wanabomoa. So I want to show you that land. Eh? Between season and between maternity, Hunters, then the opposite side, eh? Right? So let me just turn the camera ndio muone hiyo shamba, alafu mniambie ni ya nani. Right? So this is the land. This is the land, right? So ukiangalia upande hizo ma nini hizo maduka ziko unaziona hizo ma building. Hizo ma buildings ni pale ni maternity, right? Season maternity, then Hunters. Ukuje hivi ni Santon, right? Santon. Kwa mafuta Santon, hizi zote ni Santon. Then ukienda beyond that inakuwa Mwiki, right? Now ukikuja this side, sijaonyesha shamba yenyewe, ngoja kwanza niwaonyeshe mko wapi. Ukiangalia hivi kuna river hapo hivyo katikati, then before hizo buildings unaziona huko. Huko ni Dandora, imagine. Imagine Dandora. Yaani tumetoka Hunters, alafu unavukia, ukimaliza hiyo shamba kutembea kwa hiyo shamba ndio unaingia Dandora. So hapo ni Dandora, phase 5, phase ngapi? 4, 5 hapo hivyo. Ukienda pale kona ni inaitwa Njiru Kayole na huko. Right, sijui Obama State nini nini nini. Yeah. Nataka tu uone vile hiyo shamba ni kubwa. Ndio niwaambie story ya hii shamba. Na ukikuja this side, right, bado ni Dandora, unaingia Lucky Summer, right? Unaingia Lucky Summer, kuna kichinjio hapo. Ile kichinjio watu kujianga nyama, sijui matumbo. Matumbo. Najua huko kwenu mnabaingi matumbo sijui ngapi 300 na kwenda huko juu. 300 sijui 400 nini. Kuja hapa, kuja hapa kichinjio ya Lucky Summer. Upewe matumbo na mbao. Ya pressure hapa. Ukiangalia pale kona, hiyo ni Kasarani Stadium, acha ni zoom. Imagine hiyo shamba bado imeshika Kasarani Stadium. Sijui kama unanielewa. Hiyo shamba imeenda hadi Kasarani Stadium. Hiyo ni stadium unaiona hapo. Yeah. Ni stadium, eh? Right. Uendelee this side. Kwa hii shamba ukiingia tu kidogo hivi, ukiingia na maternity ya ma seasons hapo, ukiingia ndani unaona kuna ka factory fulani imejengwa hapo katikati, kando kiasi, kando kiasi hivi. Hii factory sijaijua ni ya nini. Naonanga tu watu kikujanga hapo. Sikia ni ka factory na sijui ni ya nini. Alright. Na hiyo factory sijui ni ya nini. Acha ni zoom tuone. Na watu wanaikujanga hapo. Right. Aha. Now, one over eight of this land inakuanga. Now, ukirudi mahali tumeanzia hata sasa. Tumeanzia karibu na Mwiki Road. Pale ni Mwiki Road, eh. Hiyo buildings ni Mwiki Road inapita hapo hivyo. From Kasarani, Roysambu, then nakuja Mwiki Road. Season Maternity hivi hivi ikienda hivi ikienda ikielekea Mwiki. But ukiingia kidogo along Mwiki Road now, watu wanalima. Nasikianga hivi kama unataka kupanda vitu kama mboga, mahindi, sijui nini nini, hizo matu vienyeji, unakuja unachukua shamba hapo hivi. Kuna msee una meet, unapewa kiasi pande kidogo, yani unakomboa, ndio unapewa unalima. So ukiangalia cha zoom kidogo, ukiangalia hapo hivyo Ni watu wanalima, watu wanalima. Zile hizi mboga zenu mnapatanga hapo, hizi ma spinach sijui nini, vienyeji na huku side za Mwiki na huku hizi area zote sijui kwenda hadi wapi, wanazichukuanga hii mtaa. Pale mwisho kabisa. Remember kuanzia mahali nimesimama, unajua nimezoom, kuanzia mahali nimesimama hadi kwa hiyo shamba ni around 2 kilometers. Si huko hata katikati. Nikienda katikati hata siwezi fika katikati. Katikati ni mbali. Katikati unaenda na huku. Wacha nisizoom ndio isiconfuse watu. So watu wanailimanga hapo hivyo. Ukishamalizana na season yako unatoka unaenda mwingine na kama anataka kulima nini. Kuna kariver hapo hivyo, kuna ka stream kanapitanga pale katikati hivi na hii hapo hivyo. Though so watu wana irrigate na sasa ile hakuna nini. Now this land, vile working. Hii shamba nasikianga, of which nishaiona na macho yangu. Kuna nyumba zingine zilikuwa zimejengwa na pale. Watu walijenga. Inasemekana kwanza ukijenga inakuja na bomolewa. So sikuwa na believe vingi. Then kuna msee fulani alijenganga. Unaona kuna mtu pale hivi, acha ni zoom hapo hivyo, kuna building imejengwa hapo hivyo. So venye ilijengwa usiku ikielekea rooftop, ikielekea complete usiku, watu wakakuja wakabomoa. Like just a year ago, right? Recently tena ndio maana nimekuja kurecord hii story. Kurecord hii recently tena kuna nyumba ilikuwa imejengwa pale like 2 months ago, 2 months imagine. Imeanza tu foundation like tuseme imepanda tu kidogo hivi. Watu wakakuja wakaibomoa. And we don't know who bomoa this stuff. Hatujuanga nani anabomoaga. Nasikia tu maneno imetoka na huku juu. So this land nashangaa juu kuna watu washaibuy ingi. Nasikia kuna msee ashaibuy land hapa. Akapewa documents si hizo. I don't know iliworkingi aje. Ukienda ku confirm documents kwa gava ni original, but ile time unafanya transaction sasa usha complete process, ndo inakuramba. Unapata si hizo. Unapata si hizo. Na ukiendelea na kesi, ile time unaendelea na kesi, unajaribu kunini? Ile time unaendelea na kesi, unajaribu ku retrieve yourself na unaenda kotini sijui wapi. So ile time kesi inasikizwa ndio siku unazikwa. Hiyo unaniget? Nasikia ni ya juu familia mgani na sijui ni familia gani. Ndio maana sasa nimekuja kurekodi nini kuangalia hii stuff ndo. Kama unajua mwenye hii shamba ama unajua how does it work ama unajuaje, utuambie hapo kwa comments ndio tujue mansi. Watu wasikunywe maji hapa na pesa zao. Juu hapo hivi kwa hii kiwanja nilikuwa naenda stadium. Unaona stadium si iko karibu na ukiangalia kwa video. Lakini do you know huwezi fika na mguu, utachoka. Unaona ikiwa tu karibu, but hapo hivi kuna kavale unaingia kwanza. So from here to your stadium I have to go like almost 4 kilometers. 4 kilometers ndio nifikie stadium. Unaona? Yaani hakuna kitu kingine inaendelea hapa. Hii ni shamba tu, hata unaogopa kutembea. Shamba tunapatanga tu Masai wana unapatanga tu Masai wanachunga mbuzi na ng'ombe. Ng'ombe zimejaa huko, ukiangalia na huko mwisho, acha ni zoom na huko mwisho, angalia. Kuna mbuzi na ng'ombe, unaona hapo kuna mbuzi na ng'ombe hapo hivyo, zile za kuchinjwa. Si nimewambia kuna kichinjio hapo chini. So unapata tu kwa Masai na hizi nini wanachunga hizo mbuzi. Mbuzi unapata mbuzi almost around 200 in one place. Ng'ombe around sijui ngapi 50 in one place, zile za kuchinja. Ha? Na ukijaribu kuongea na nini kwa ulizao Masai nini inaendelea hapa, even they don't know. So ningependa tu, sitakangi kujua anything but nataka kujua hii shamba ni ya nani. Ha? Juu so interesting. Juu hii shamba sasa iko tao manzi. Imagine Roysambu.
Turekod pia sisi maplayer.
Ah, wazi.
Imagine katikati ya buildings. Juzi niambie ni gava bado. Juu gava imekaa mjuzi na ilikuanga, nasikia ile gava ilienda ilipata hii shamba ikiwa tu hivi.
Shaiskia.
So now nasikia ni ya familia na sijui ya familia ni gani. Na hii familia iko untouchable ni aje MC. So hii shamba kwa nini ikijengwa inabomolewa? Ni ya nani shamba? Nataka tu kujua hii shamba tu ni ya nani, kwa sababu nikijua ni ya nani hata si wanigawie hata kidogo. Wanigawie jamani. Nilikuwa naenda nini, nilikuwa nataka kwenda stadium kuanga kurecord stadium. Nasikia stadium sasa imetengenezwa iko fiti sana. So nilikuwa nataka kwenda kuangalia, kurecord ka shoot moja mbili. But sasa hii shamba bro, lazima nichukue boda na imagine naishi tu hapa behind those buildings. Stadium niko pale. Unaona ikiwa hivi, iko tu hivi but una hema. Na sasa nikasema acha niangalie. So hii shamba nataka mtu aniambie hii shamba inakuanga ni ya nini ama ni ya nani ama gava walieka ikuwe ya nani? As in ikuwe ya nini? Ikuwe ya factory, imeuzwa kwa mtu ama ni ya nani? Thank you so much guys.